على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. يوسف عبد الله علي، زوجتك وأنكحتك Salvado عبد الله إرما بوكالة يمينك إياي على الشرط الذي ذكرت الآن. وليها ونكاحها مهرا. يوسف عبد الله علي، زوجتك
Harusi ni sunna njema, yapaswa kuzingatia. Endapo utaifanya, heshima kuiwekea.
الله على محمد صلى الله.
Mumeoana kwa wema, kwa wema na kuifata sheria, wajibu kushikamana kwa sana, udugu uzidi kuwa. Mumeoana kwa wema, kwa wema na kuifata sheria, wajibu kushikamana kwa sana, udugu.
Ametueleza ni kwamba kuoa mara nyingi watu wanaogopa, mtu anafikiria gharama, anafikiria atapata wapi pesa ya kumlisha mke, atapata wapi pesa ya kuwalisha watoto na kuwasomesha. Hii si kazi yako wewe, uliambiwa oa tu, riziki inatoka kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Bal Allah alituambia ikiwa nyinyi ni fuqara kisha mukooa, Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia mali. Allah anasema katika suratu An-Nur, wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa, in yakunu fuqaraa, wakiwa ni fuqara hawana kitu. Tena kuna farq baina ya fakir na miskin. Fakir ni daraja chini kabisa. Kwa hiyo wakieleza wanasema ni mtu ambaye kwamba akipata asubuhi chai hajui lunch kama atapata au hapati. Huyu ndio fakiri, yani hana lolote kabisa. Sasa ikiwa nyinyi ni fuqara kisha mkooa, Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia utajiri. Usifikiri utajiri wa kutembea na magari, yani utapata riziki. Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia. Na haya bila shaka kila ambaye ameoa anaiona hili jambo. Mtu ukimwona yani kijana kabla hajaoa utaona hana mwelekeo, haeleweki eleweki, hana maana yote katika mujtama, lakini baada ya kuoa utaona anatulia, anakuwa mtu wa maana kabisa, mpaka mara nyingine anatoa maoni katika vikao. Kwa ajili gani? Ni ile baraka aliyosema Allah, in yakunu fuqaraa. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alituambia thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, watatu ni haki juu ya Allah awasaidie. Katika hao watatu ambao kwamba Allah amechukua ahadi ya kuwasaidia ni annakihu alladhi yuridu al-afafa, yule ambaye alioa na lengo kubwa ni kujichunga na kujihifadhi asiingie katika zina. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala ni haki juu ya Allah kumsaidia. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, watatu Allah amechukua ahadi ya kuwasaidia. Mmoja ni mtu ambaye ameoa kwa ajili ya kujistiri, asiingie katika zina, asiingie mabaya, asifanye uchafu. Allah amechukua ahadi ya kumsaidia. Kwa hivyo hii ndio faida ya kuoa. Ikhwa, ayuha alikhwa, ni muhimu sana sisi vijana wetu tuwahimize waitekeleze jambo kama hili, kwa sababu ndio mujtama itatengea na watapatikana watoto ambao kwamba ni wa kheri. Faida nyingine nikimalizia ya kuoa, mtu akioa atapata watoto. Ukipata watoto wazuri ukaelea vizuri, basi hawa watoto kesho ukifa watakusaidia, watakukumbuka. Na pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adama illa min thalath, kisha akasema au waladun salihin yad'u la, walad salih. Mtoto hawezi kuja mpaka kwanza ufanye nini? Ukioa ndio mtoto atakuja. Huyu mtoto ukimlea vizuri atakuwa salih, akiwa mwema siku zote atakukumbuka, atakufanyia maulid, atakutolea sadaka, atakufanyia sadaka jaria, yani kila siku atakukumbuka. Na mtoto kuwa mwema ni wazazi, mtoto kuwa mwema ni wazazi. Na hapa napenda kutanabaisha, yani katika kuoa tuliambiwa kwamba tuoe, lakini si uingie kila mahali. Katika kuoa lazima uwe na husnul ikhtiyar, yani uzuri wa kuchagua, uchague wewe wataka kumwoa nani, sio kila mmoja wamshika umtia ndani apeleke balashi. Lazima uchague, na ukimchagua mwanamke na wewe ukawa ni mtu mzuri na mkakaa vizuri, mkafanya ibada kisawasawa, na mkawa mnasikilizana, mnatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale ndo watapatikana watoto wazuri ambao kwamba ni salih kama tulivyosema. Angalia mtoto saleh Wanasema ulama, sharti ni kwamba wazazi wawe nani? Wema kwanza wao. Wazazi wakiwa wema, watoto kutoka wema. Lakini
mzazi kama ni mkorofi hasali, mtoto pia atakuwa
basi mkorofi. Ndani ya Suratul Kahfi, baina ya ile kisa iliyopita baina ya Sayyidina Musa na Sayyidina Khidr alayhi salam, kulikuwa na ile walipokuwa wanatembea wakaulizana maswali mengi. Katika
kutembea kwao wakapitia
wa amma aljidar
fakana lighulamaini
yatimaini wa kana tahtahuma. Tayib, kisha mwisho
akasemaje? Wa kana abuhuma saliha.
Angalia, Sayyidina Musa wanatembea na Khidri. Khidri akaona kuna nyumba imeanguka, na wao walikuwa wanataka kuingia ule mji wakakatazwa, yani hawajakaribishwa. Nyumba inataka kuanguka, yule Khidri akaitengeza ile nyumba vizuri. Musa akakasirika, akamwambia shekhe, hawa wewe wamekataa kutukaribisha, kisha wawatengezea, inakuwaje?
Katika kumfasiria ile mambo
aliyofanya, akamwambia
hawa, hii nyumba wawili, hawa watoto wawili ni mayatima,
ni ya watoto kisha kuna mali,
chini ya hii nyumba kuna kanzi, kuna mali. Sasa
mimi nimetaka niwatolee hiyo mali niwapatie. Kwa nini?
Kwa sababu
wakana abuhuma baba yao alikuwa ni mwema.
saliha,
Maadamu baba yao ni mwema,
alikuwa ni mtu mzuri,
basi kwa ajili ya baraka yake
na sisi pia tumetaka kuwasaidia hawa
watoto. Angalia kuwa mzazi mwema na watoto bila shaka wema.
faida ya watoto
Kwa hivyo inshallah taala
tunamwombea Ustadh Yusuf ambaye
ndugu yetu amesoma huko kwetu Markaz al-Haddad na amekaa na sisi vizuri kwa adabu na akhlaq na nidhamu,
ndio sisi leo tukafika
sehemu kama hii Bonido, si ndio? Hapa jina hasa Miliki, sio? Tumefika kwa ajili ya kumuunga na kumfurahisha inshallah taala. Kwa hivyo ukikaa na watu bila shaka watu
siku zote vizuri, kama wale watakupenda taala.
inshallah inshallah.
Mwenyezi Mungu ambarikie
Barakallahu lakuma wa baraka alaykum
wa jamaa Allahu bainakum fi khair inshallah. Mwenyezi Mungu hii nyumba
ijalie nyumba ya khair inshallah, na wakipata au patie watoto Allah
watoto subhanahu wa ta'ala, na wapatie watoto wazuri. Kupata mtoto sio shida,
lakini kupata mtoto ndio balaa.
mzuri Sayyiduna
Angalia Zakaria alikaa muda mrefu anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema rabbi habli min ladunka dhurriyatan, akaweka qaid, Tayyiba.
akawa akasemaje?
Sio kila mtoto
waweza kupewa mtoto Sheikh
mtoto mkorofi,
kila
ambaye anamwona sema a'udhu billah, huyo, hiyo ni mtihani.
mtoto kutoka bwana Lakini
Sayyiduna Zakaria anaomba, ya Rabbi nipe wawe dhurriyatan
watoto lakini tayyibatan innaka sami'u du'a.
Na watu wema wanaomba rabbana hab lana ladunka
min ladunka min rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun
yatina waj'alna lilmuttaqina imama. Kwa hivyo inshallah ndugu yetu rabbana hab lana min azwajina qurrata a'yun
na sisi tunamwombea Ustadh Yusuf, wa dhurriyyatina waj'alna lilmuttaqina imama. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.